Kulikoni tena? Sinaongea na wewe, una kitu gani kimekukuta?
Dada, najua umekuwa ukinishauri mara kwa mara kuachana na yule mwanaume, lakini dada, siwezi. Mimi Saidi nampenda, ananitesa. Dada, najua unaona ni kiasi gani naumia na umenishauri sana kuachana na Saidi, lakini dada, siwezi, siwezi, naumia kwa sababu yake.
Mdogo wangu, haya maswala si yalishapita. Leo hii Saidi amekuwa kama nani kwako? Eh? Na hata hivyo si tulishaongea mpaka tukaenda kwa mwanaushauri akakupa ushauri.
Dada, kiukweli mimi kumwacha Saidi itakuwa ni ngumu sana. Dada, mimi nimetoka kwa Saidi. Saidi dada, nimemfumania na mwanamke mwingine.
Wewe hivi una akili kweli? Eh? Una akili timamu? Ina maana unanisumbua sana. Aya, amka tuondoke. Wewe msumbufu wewe. Huyo Saidi si nishakwambia kwamba wote. Ehe, mzigo wako huu hapo nimekuletea. Ule ushauri na ushauri toka juzi amekuachia wewe mwenyewe. Hivi unavyomuona hapa anatoka kwa mwanaume wake na amefumania na mwanamke mwingine.
Kumekucha. Kumekucha. Unajua ni kamtihani kagumu sana kumshauri huyu mdogo wako. Si mdogo wako, sijui ndugu yako. Unalijua hilo? Maana ni ngumu sana kumshauri mwanamke aliyependa. Hata aone dalili zote kuwa penzi limekufa, bado atataka kuvumilia na kuishi kwa matumaini akiamini huyo mtu ipo siku atabadilika. Da. Ukiona mwanaume anabadilika kwa kasi kubwa sana, ni ishara tosha kuwa mahusiano yake mapya yanaendelea vizuri. Ukiona wewe unaachwa loose, kuna mwenzio anapewa muda mpaka anaona kero. Ukiona wewe upigiwi simu, ujue kuna mwenzio anapigiwa kutwa mara 7. Na ukiona wewe ujibiwi teksi zako, ujue kuna mwenzio anachatishwa kila baada ya nusu saa. Jiongeze mdogo wangu. Kwani kumuonyeshaga ile status yangu niliyoandikaga ya mapenzi ni ufunguo wa magonjwa ya akili, na tatizo la mapenzi ukizidisha sana unaonekana msumbufu. Ukumuonyeshaga ile? Maskini. Da. Pole lakini. Acha kuwa mtumwa wa mapenzi eti kisa unampenda. Unajipotezea muda tu wa kukutana na watu sahihi. Mwenzio hana hata habari na wewe. Ndio kwanza unakomaa kumposti, hata ndugu yake bahati mbaya hakuna anayekujua. Dada yako akikwambia usimposti mwanaume ambaye bado hajakuoa, unaona na wivu. Mdogo wangu, najua ukipenda kuna kieleleka kumposti be wako tumuone tujue unapendwa, ili tujue nyie ni nice couple. Sawa, tunaombea mema. Ila kama usimposti mwanaume ambaye hujulikani kwao, na kama amekutambulisha kwa marafiki, basi nikwambie tu, marafiki wanaweza kuwa na mafaili hata ya 50 ya wanawake zake wote na bado wakakuita shimdarling. Basi ukavimba ukajiona menchiki, kumbe movie tu. Movie zenyewe ni holo zile. Anza kutupostia mwanaume ambaye hata kwa wanakujua, baba yake na mama yake na baadhi ya ndugu zake wanakujua. Hiyo ndio heshima pekee kwako na kukupa kipaumbele hata kama atakuwa na chicks wengine. Sasa wewe komaa tu kumpost boyfriend na maneno matamu. Sijui my hubby, my future bae, sijui my mume. Mdogo wangu, siku ukiachwa utalia na mengi na kukumbusha tu, mwanaume ambaye hajakuoa hata kama anakupenda kiasi gani, huyo bado anatafuta mke bila hata yeye mwenyewe kujua. Naomba aende aje kesho, nitamshauri vizuri. Leo wala siko kwenye mudi nzuri, nisije nikamtukana bure.
Mzigo wako huu hapa. Nimeuleta. Kile ulichomwambia kakuachia wewe mwenyewe. Hivi unavyoona hapa
Twende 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 twende. Tuonyesha pale pale juu. Katoka.
katoka kwa mwanaume na kamfumania tena. Usitoke.
Twende stand by.
Hapo hapo.
Iba sasa basi toka unipikie.
Ah, hii baba ungetoka.
Acheza tu hapo hapo.
Asingia aingia kwenye key.
Basi natoka hapa. Hapo hapo asimama.
Naona.
Maana nitakuja kuibebeshia kwenye two shot zile, three shot na wide. Okay, stand by.
Okay, nzuri zaidi kwako. Stand by.
Okay.
Tayari?
Hey, action.
Ehe, mzigo wako huu hapo
No, take two.
Umenani sana.
Okay.
Ehe, mzigo wako hapo nimekuletea. Ule ushauri unaoshauri toka juzi amekuachia wewe mwenyewe. Hivi unavyomuona hapa ametoka kwa mwanaume wake na amemfumania na mwanamke.
Rudia tena na mefumania mwanamke mwingine. Ehe. Stand by.
Twende hapa.
Sauti unaingia clear.
Safi sana ya.
Action.
Ule ushauri uliomshauri kakuachia wewe mwenyewe. Hivi
Ule ushauri wa mshauri juzi kakuachia mwenyewe.
kakuachia wewe mwenyewe.
Action.
Ule ushauri uliomshauri juzi amekuachia wewe mwenyewe. Hivi unavyomuona hapa anatoka kwa mwanaume wake, amemfumania na mwanamke mwingine.
Anatoka, ametoka.
Ametoka kwa mwanaume wake.
Umesema anatoka. Action.
Ametoka, twende.
Hivi unavyomuona hapa anatoka kwa mwanaume.
Anza tena. Ehe, mzigo wako huu hapa. Action.
Ehe, mzigo wako huu hapa. Ule ushauri uliomshauri toka juzi.
Twende twende, rudia tena bado.
Take 3.
Twende.
Action.
Ehe, mzigo wako huu hapa nimekuletea. Ule ushauri uliomshauri toka juzi.
Bado Donis, bado kapoa, bado kapoa poa. Changamka kama mwanzo tu.
Changamka, changamka. Wewe umetoka kule sababu.
Ulikuwa kwenye haya haya.
Okay.
Basi bora nizie kule mpate kitu kizuri.
Haya.
Hapa. Action.
Twende.
Ehe, ule ushauri
Mzigo wako huu hapa.
Mwanzo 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 mwisho twende.
Okay, action.
Ehe, mzigo wako huu hapa nimekuletea. Amka bwana, nikusikize nini?
Pause, take 2.
Mbaya.
Afu hajamaliza pale.
Leila mbaya.
Zungumza, yani sawa mliulishazungumza.
Lakini pale akashazungumzia.
Lakini kwa nini au kipi kimekusibu wakati
Ndio maana yeye ilibidi nimempa point anaongea afu akimaliza ndo mimi nilikuwa nataka nimwambie sasa kama mwanzo tulivyofanya rehearsal.
hakuna mmeshafanya Yesu?
Huyu yani alivyosema kwamba yule yule yani ndio yule mtu ambaye unamwambia mimi
Nampenda lakini bado sijamwambia kwamba nimeenda kwa fulani nimemfumania na mwanamke mwingine, si ndio pale ananiambia tena subiri kwanza, ndo ananiinua tunaondoka, si ndio?
Alafu pia Doni.
Sasa hapo unapolia ina maana unatengeneza mazingira, tuseme umeachana na mtu alafu muda huo huo ama siku mbili zijazo umeanzisha mahusiano tena, umeumizwa tena.
asiseme
Sasa basi msinge niambia nilie, si mwanzo umeniambia natakiwa nilie.
Lia kulia ni lazima.
Unalia lazima sasa una continuity ya kule unalia.
Tumefumania. Yaani wewe ni mtu ambaye umeshauriwa achana naye lakini husikii.
Usikii.
Umenielewa?
yule uliomshauri
Akaja akakupiga tena tukio. Lazima ulie. Kwa hiyo huna cha kufanya, unakimbilia kwa dada. Ni kweli umenishauri na lakini dada siwezi. Siwezi. Dada yako ana mshangao. Ulivyoniambia ni lakini nikaamua niende tena, nimeenda nikamkuta na mwanamke mwingine.
umemfumania.
Kumbe uzumbie, inuka twende.
Hebu rudia tena kaiona. Alafu
From beginning.
For another extra kwamba
vile vile ndio mwanzo kama
nani Leila bado hapo kuna kitu unaigiza.
ipi?
Yaani wewe tayari kwenye kichwa chako tayari kushabeba wazo la script. Yaani unafikiria script kuliko kwenye kucheza. Si unanielewa Doni? Yaani uchezaji wako hapo hapo hapo. Samani uchezaji unaocheza wewe. Yaani kama tayari ushatengenezea kitu cha nani assistant, unanielewa sijui.
Nakuelewa.
Yaani tayari ushatengenezea kitu ya tukio. Ndio maana kuna mfumo wa A, B na C na D.
Nenda.
Unanielewa? Leila sasa sio msanii, ushanielewa.
Nenda.
Nitumie kama kashatabiri kwamba itapita hapa mwisho kama hivi hapa.
Kuna tukio, yani kaanza kia juu zaidi kuliko kia katikati. Si umenielewa? Leila, si umenielewa?
Ah, nilijua ni uchezaji ambao nimekucheza.
Mimi so yani nazungumzia key.
Anzia chini ndio upande.
Anza chini tu na akili wewe, alafu ndio unakuja yenyewe unaanza na ndio point yangu kubwa hasa.
Okay, stand by.
I love you.
Unampenda wewe, endelea. Wewe si ndio wa kwanza kuiona hii dunia, wewe ndio kupenda penda.
Pause.
Endelea kupenda.
Fulani sijui. Sasa anakuumiza kivipi wakati hayo mambo tumeshamaliza, tumeshasuluhisha?
Anza hapo hapo kaka.
Si umeshaachana naye au? Hapana dada.
Nimeenda tena leo nilishindwa kufuata ushauri wako, ndo naanza kupanic sasa.
Unaanza kupanic ya. Ndio point kubwa hasa.
Sio umenielewa?
Ushaelewa.
Stand by after shot.
Continuity ulishika chombo, si after shot. Twende.
Action.
Dada wewe hujui tu moyo wangu.
Kisha. Pause, shika.
Inatisha.
Hivi hayo maswali tumeshamaliza na nikakupeleka kwa mwanasaikolojia ushauri akakushauri.
Mwanasaikolojia leo, mwanasaikolojia. Mimi kuongea na utata.
Mwanasaikolojia ushauri akakushauri. Haya, leo unakuja unaniambia Saidi sijui nini. Hivi mdogo wangu una akili? Yeye anakujibu, ndo naanza kupanic.
Ampe neno la kumkera lakini. Ile panic.
Hivi mdogo wangu una akili? Ah, unakuja juu. Okay, action.
Hivi haya maswali tulishayaongea. Haya, hivi haya maswali si yameshaisha? Bora yameisha.
Mdogo wangu, haya maswali tulishamaliza na nikakupeleka kwa mwanasaikolojia akakushauri.
Haya maswali tushamaliza.
Sasa kipi kime ndani?
Na ushauri.
Mdogo wangu, haya maswali tulishamaliza na umeona? Hivi haya maswala mdogo wangu,
Haya maswali tushamaliza.
haya maswala yani kama vile unamnyenyekea.
Yaani hilo mimi na utata hapo kwenye vipi?
Tukakaa tukapiga simu ya kule ngeni naitosha.
Mnyenyekee mdogo wangu. Haya maswali tulishamaliza na nikakupeleka kwa mwanasaikolojia kabisa akakushauri. Alafu unakuja eti Saidi Saidi.
Mwanasaikolojia ushauri.
Ndugu wangu, unakuwa kama una akili. Yaani unamnyenyekea, unalalamika.
Sawa, hapo kwenye utata tutasameheana.
Stand by. Okay, action.
Hivi ndugu yangu, haya maswali tulishayamaliza.
Si tulishamaliza mdogo wangu.
Haya maswali
Haya maswala si tulishamaliza
haya maswali
Mama.
mdogo wangu. Haya maswala usipige pozi mdogo wangu.
Ah.
Usipige pozi
haya maswali si yalishaisha, bora
Ah.
mdogo wangu. Haya maswala si tulishamaliza.
Hiyo.
tulishayamaliza.
Action.
Hivi mdogo wangu, haya maswali
Usicheke. Nakumwagia maji. Stand by.
Unacheka nini sasa?
Sasa kule anacheka anachezeshana naye.
tuyasha maana
Eh.
Stand by, stand by.
Mpige kule na chombo.
Twende.
Action.
mdogo wangu, haya maswali lakini
Anachukua.
wananicheka
Haya maswala si
Tena
lakini tuweke director mwanzo
tulishayamaliza?
anachukua.
tumesema hata haya maswali tushayamaliza.
Eh.
Mdogo wangu. Haya maswala si tulishayamaliza?
Ah.
Stand by.
Mdogo wangu, haya maswala si
Si tulishayamaliza? Ni kipindi
Basi hapo
Mdogo wangu,
tushayamaliza.
kilichopita.
haya maswala tulishamaliza.
tulishaongea ila
Yaani zungumzia Kiswahili kilichofanyeje?
Tulishaongea.
Mdogo wangu, haya maswala
kilichofasaha.
Kuna wakati ujao
Hivi mdogo wangu, haya
tulishamaliza.
unaokuja na uliofanyeje?
maswala tulishaongea.
Uliopita. Tunarudi darasani.
Tulishamaliza.
Tulisha yamaliza.
Tunarudi darasani. Kuna wakati ujao, uliopo na
Hivi mdogo
Mdogo wangu, hivi ya maswala tulishamaliza.
uliofanyeje? Uliopita. Hii unazungumzia uliopita.
director, mimi na utata.
Yeye na utata.
Stand by.
Ngoja ni
Hivi mdogo wangu, haya maswali si
Stand by. Nipige pause?
nipiga pause.
Mdogo wangu.
Mbona inajaa?
tulishayamaliza. Hivi mdogo wangu, haya maswali si tushayamaliza.
Mdogo wangu.
Hivi mdogo wangu, hivi mdogo wangu,
Mdogo wangu, hivi ya maswala tulishamaliza.
Mdogo wangu. Haya maswala tulishamaliza.
mdogo wangu, hivi haya maswala si tushayamaliza.
Toa hiyo hivi mdogo wangu. Haya maswala tulishayamaliza.
Mdogo wangu, haya maswala
Tulishamaliza.
Si tulishayamaliza.
Lugha gani?
Yeye na utata.
Hebu mwambie tu.
Mdogo wangu. Haya maswala mbona kama yalishapita
Mdogo wangu, haya maswala mbona kama yalishapita,
ama yalishaisha?
yalishaisha.
Ya hapo hiyo nzuri.
Sasa sijaelewa kwamba anakuchanganya kivipi. Unanipa wakati mgumu. Stand by.
Bumu safi huko.
Bumu fresh mwanangu.
K. Action.
Hivi mdogo wangu, haya maswala si haya maswala tushaongea.
Haya maswala si yalishapita. Haya maswala si yalishapita, nimekubadilishia Kiswahili.
Director, umenipa hiyo hiyo,
Simebadilishia Kiswahili.
Umebadilisha, yalishapita.
Kuna haya maswala tulishayamaliza. Kuna haya maswala yalishafanyaje?
yalishapita.
Sasa ni kipi hapo?
Mdogo wangu. Haya maswala si yalishapita.
Umenielewa? Mdogo wangu, haya maswala si yalishapita.
Basi hapo nzuri.
Lakini hapo sijasema yote, nimesema yalishapita hapo.
Okay.
Boom chini kidogo.
Chini
Boom kidogo.
Boom.
hapa.
Ah.
Mdogo wangu, haya maswala si yalishapita.
Ewa.
Sasa
On the seat.
Sasa hapo sijaelewa huyu Saidi.
sijaelewa huyu Saidi wewe kakukaa rohoni kivipi?
Saidi.
Kumpenyeti Saidi.
Okay, stand by, stand by. Okay. Action.
Mdogo wangu, haya maswala si yalishapita. Leo hii Saidi. Saidi ni nani na kufanya nini? Saidi
Huyu Saidi ni nani mpaka ya kukaa rohoni? Saidi kusema ni nani wakati unamjua unaogopa.
ni kama nani?
Au amekuwa nani jamani?
Okay. Action.
Mdogo wangu, haya maswala si yalishapita. Leo hii Saidi. Saidi amekuwa kama nani kwako? Eh? Na hata hivyo si tulishaongea mpaka tukaenda kwa mwanaushauri akakupa ushauri.
Hapo sawa.
Sawa.
Okay, nataka sura icheze zaidi. Action.
Mdogo wangu, haya maswali tulishaongea.
Achana nayo hiyo topic ushaipita.
Hajapita.
Itakuchanganya bure.
Hajakaa pale.
Zungumza. Haya basi, yazungumze. Action.
Mdogo wangu, haya maswali si yalishapita. Leo hii Saidi.
Da, unahitaji ya simple.
Leo hii
Niangalie mimi ninavyocheza mdogo wangu. Haya masuala si yalishapita. Leo hii Saidi, Saidi. Saidi wewe nani yako? Ni nani wewe mpaka Saidi akukae rohoni kiasi hiko? Umeona mimi ninavyocheza? Action.
mdogo wangu, haya maswali si yalishapita. Leo Saidi. Saidi ni nani kwako? Amekaa na roho kila siku unalia.
Huyo Saidi ni nani kwako? Kaza. Action.
Mdogo wangu, haya maswali si tulishaongea. Leo hii Saidi. Saidi ni nani kwako? Eh? Mpaka unalia kila siku. Na hata hivyo, si ushaenda kwa mwana saikolojia tukaya mwana nani?
Twende mpokee tu, tutachukua topic ya mwanzo.
Lela leo.
Sitaki babu, haya poa.
Sasa twende zungumza hapo.
Sitaki.
Vipi umempata?
Boom chini.
Nampata.
Boom chini.
Okay, stand by. Fanya kweli. Action. Action. Mdogo wangu. Okay. Mdogo wangu. Stand by. Toa kitambaa iko stand by. Sura ibadilike, stand by. Rudisha pale. Face expression ione.
Kamua Leila.
Action.
Da, watoto lazima sana.
Nataka kuko sawa pale vitu. Nikipungua tu.
Sivyo.
Lela, kuna shida gani?
Leila nini tena?
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.